Katika taarifa nyingine, watumiaji wa vinywaji vya kuongeza nguvu wako katika hatari ya kupata magonjwa ya moyo endapo hawatazingatia maelezo ya namna ya kutumia vinywaji hivyo. Hiyo ni kwa mujibu wa utafiti wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, JKCI. Alpha Wawa ana taarifa zaidi.
Moja ya kituo kikubwa cha daladala hapa jijini Dar es Salaam. Eneo kama hili imekuwa ni kawaida siku za hivi karibuni kushuhudia matumizi ya vinywaji vya kuongeza nguvu.
Anatumia kwa eneo unaweza kujua ni energy, lakini mwingine anaweza kikapo kachanganya na kidogo cha kupima. Umeona eh?
Madereva kama mfano wa daladala sana sana wengi unajua tunachelewa kufunga kazi, unalala usiku mrefu, afu bado unaamka mapema.
Moyo anaenda resi, kunywa mbili zaidi ya tatu, lakini moja kiwango.
Matumizi ya vinywaji vya kuongeza nguvu imekuwa maarufu sana miongoni mwa madereva daladala pamoja na makondakta. Hivi sasa kila kampuni inayotengeneza kinywaji baridi ina sehemu pia ya kutengeneza kinywaji cha kuongeza nguvu. Kwa nini mahitaji ya vinywaji hivyo yamekuwa makubwa sana hasa miongoni mwa makondakta na madereva daladala?
Mwisho wa tripu unafika pale, ukishapiga chakula kidogo lazima tena uipige tena, ukuta mwili kama vile unakuwa uko sawa kidogo, yale mauchovu uchovu ya mwili yanakuwa yamepungua.
Siku unakunywa ngapi?
Naweza kapiga hata tatu hivi.
Hata energy yani sijisikii vizuri. Hata kukopa nitakopa dukani ili yani kama sina hata 600 nitakopa kwa dukani kwa Mange wa Mange, hebu nipe energy nikirudi nitakupa 600 yako. Ila nikinywa mwili wangu unakuwa fresh.
Ilianza kwa kisa cha mgonjwa wa umri wa miaka 28 kupata changamoto ya afya ambayo haijazoeleka kwa kijana wa umri huo. JKCI wakaona kuna haja ya utafiti.
Kawaida matumizi ya energy drinks huwa inashauriwa mtu asitumie zaidi ya kile kikopo kimoja kwa masaa 24, na kile kikopo kawaida kina ujazo wa mils 250. Ila huyu kijana ambaye tumeweza kuchapisha utafiti alikuwa ametumia jumla ya vile vikopo vitano, yani takriban lita 1.25 ya energy drinks ndani ya masaa karibia matatu manne hivi.
Nini madhara ya vinywaji hivyo vikitumika bila kuzingatia maelekezo?
Mabadiliko mengi au ongezeko la magonjwa haya ya moyo tunayozidi kuona katika jamii yetu yanatokana na staili ya maisha isiyofaa. Na tunazidi kupaza sauti kuhusiana na visababishi vingi, lakini hasa kwa jamii ya vijana unywaji wa hizi energy drinks ni moja ya vichocheo ambavyo tusipoangalia vinaweza vikazidisha wimbi la magonjwa haya ya moyo, hasa ya mishipa ya moyo kuziba kwa jamii ya vijana wadogo. Na hapa tunaongelea chini ya miaka 45, kwa sababu magonjwa haya ya mishipa kuziba kawaida ni magonjwa ya watu wazima sana juu ya miaka 55.
Kwa mujibu wa utafiti wa JKCI, takwimu za mwaka 2021 zinaonyesha takriban lita bilioni 25 za vinywaji vya kuongeza nguvu zilitumika duniani kote, huku matumizi yakiongezeka siku baada ya siku. Alpha Wawa, TBC.